Msikilizaji na mtazamaji wangu, naomba nikusalimu katika jina la Yesu. Leo ni sabato nyingine njema Mungu ametuleta tukasikie neno lake Mwenyezi Mungu. Pahali popote ulipo, ukiwa nyumbani, ukiwa umeketi, unalisikiza neno hili, naomba tufungue mioyo yetu tukabarikiwe na neno la siku ya leo. Mtumishi wa Mungu Pastor Charles Kamutu ndiye atakaye nena pamoja nasi. Leo ni siku ya uwakili. Leo ataongea juu ya stewardship, na ninaomba neema ya Bwana iwe juu ya kila mmoja wetu. Anaponena neno hili, naomba likatubariki, naomba likatuhuishe mioyo yetu. Naomba Bwana akakulinde ili mwisho wa mahubiri haya tukamuone Yesu. Yesu akawe kiongozi wetu zaidi na zaidi, tukatembee na yeye mpaka Yesu atakaporudi. Naomba niweze kuomba ili niweze kumkaribisha mtumishi wa Bwana. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante Yesu kwa sababu umetupa nafasi kama hii ya kwamba tunaweza hubiria watu wakiwa manyumbani, wakiwa pahali popote walipo. Naomba hata leo Bwana neno hili likamfikie msikilizaji na mtazamaji yeyote ambaye Bwana umempa nafasi ya kulisikia neno lako. Leo ikiwa siku ya Sabato, naomba tuwe na pumziko la hakika, pumziko lililo na mibaraka, pumziko ambalo Bwana tutalifurahia siku zote za maisha yetu. Mtumishi wako Bwana Pastor Charles anaposimama kunena, naomba Bwana ukamtumie tena na tena akanene ujumbe kutoka mbinguni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Pastor, karibu ukanene na watu wa Mungu mchana wa leo, ikiwa ni siku ya Sabato, na naamini ya kwamba tutabarikiwa kupitia kwa ujumbe wako. Pastor, karibu sana na jina la Bwana litukuzwe milele na milele.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kupewa nafasi nyingine kuwa katika Kikuyu District. Naona Pastor Wanyoike na wazee wamenipendelea sana. Nasema Mungu wetu awabariki sana kwa kunialika tena siku hii ambaye nimeambiwa ni siku ya uwakili. Kristo ni Bwana, amenilinda na amenipa tumaini ya uzima wa milele. Na kwa hivyo nashukuru sana kuweza kuwa Kikuyu tena, na nataka tuweze kuingia katika neno la Mungu ambalo litaweza kubariki roho za wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuombe tuweze kuingia mahubiri ya siku ya leo. Baba wetu, kwa upendo wako tunakuja mbele zako tukiomba uweze kutubariki, na haswa uweze kubariki siku hii ya uwakili, iweze kuwa ni siku ya kupana sana katika mioyo yetu. Kwa maana Mungu tangu zamani ungetaka uaminifu kwa watu wako. Tufanye uaminifu kwa njia zako mwenyewe, katika jina la Yesu tunaomba. Amina. Nimeelezwa leo ni siku ya uwakili, sabato ya uwakili, ambapo ningetaka tujue, mara nyingi watu wakisikia uwakili sijui wanafikiri nini, lakini mimi huwa nafikiria juu ya Mungu akiwa wakili mkuu ambaye yeye mwenyewe ameonyeshana uaminifu wake tangu mwanzo. Bwana asifiwe sana. Hadithi ikapeanwa. Kulikuwa na msichana ambaye alienda nyumbani ushago kutoka Nairobi kwa sababu alikuwa ameajiriwa. Kumbe ameajiriwa kazi ya nyumba, na kule alikuwa ameajiriwa, alikaa. Sasa ikafika wakati aende akasalimu watu nyumbani, na aliweza kwenda nyumbani kwenda kupeleka salamu. Lakini alipofika, watu walikuwa wanaangalia huyu msichana. Alikuwa amekuwa mrembo, amebadilika. Watu walikuwa wanamshangaa, wanatamani kule anapoishi, vile alikuwa anang'ara huko Chago. Lakini msichana mwenyewe akaanza kulia machozi. Akaulizwa ni nini analia. Akasema kama mngelijua, analia. Kama mngelijua, analia. Mwishowe ndiye akasema, watu wanashangaa, unalia na vile umerembeka na nini? Ndipo akasema, kama mngelijua mimi Ula mwisho watu wale wengine wote pale nimeajiriwa, na mimi ula mabaki. Yaani huyu msichana amekuwa mrembo hivi kwa kukula mabaki. Ndivyo nataka nikwambie. Maendeleo haya yote unaona kanisa imefanya. Kama kanisa hili ya Kikuyu unaona tiles, unaona ceiling, unaona urembo, hii yote ni mabaki imefanya hiyo kazi. Na je, ikiwa watu watakuwa waaminifu watoe haswa, kutakuwaje? Kama watu watakuwa waaminifu wamtolee Mungu kwa kweli, kutakuwaje? Ikiwa mabaki bado tunaona urembo wa kanisa kama hii. Ukienda Keno unaona urembo, na watu wametoa mabaki ni wachache sana wana mzigo wa injili, ni wachache sana wanapangia injili watatolea nini? Je, kama kila mtu angekuwa mwaminifu? Leo nataka twende to the deepest concept of the gospel, ambaye ni juu ya uwakili. Mambo ya juu juu ndio imefanya watu waweze kukosa kujua uzima wa milele. Lakini mambo ya utoaji, uwakili, ndio jambo la ndani sana la uwakili, la injili. Kwa maana hata mwanzo Mungu mwenyewe alianza na kutoa. Edeni anawapatia shamba. Edeni anapeana mke kwa Adamu. Tulipotenda dhambi anapeana mwanawe. Kutoa ama uwakili ndio tunasema is the deepest concept of the gospel. The word stewards means a person entrusted with the management of a household, of an estate of another person. Leo tunaongea juu ya mtu ambaye amepewa mali ya mwingine aweze kutunza. Huyo ndiye anaitwa wakili, ndiye anaitwa steward. Therefore, stewardship is a position, duty and service of a steward. Kwa hivyo tunapoongea juu ya uwakili, ni ile hali ya una position kama wakili na una duty, kazi ya kufanya, na tena upeane service za uwakili. Na ninataka niseme, this is man's total responsibility for use of everything entrusted to him by God. Uwakili ni kuwa mtu ambaye ni responsible katika kutumia vitu vyote ambaye tumepewa na Mungu. Maisha ndio tunaita life, physical being, mwili wako ndio, talent, talanta ambayo umepewa, wakati, time, opportunity, material position, knowledge for truth. Hii vitu zote ambayo tumepewa na Mungu, kila mtu atajibu Mungu alizitumiaje? Kwa sababu kweli ni kwamba ni mali ya Mungu, lakini amekufanya uwakili wa mambo hayo. Kwa hivyo tunapoongea juu ya uwakili, tunaongea juu ya maisha, tunaongea juu ya mwili, tunaongea juu ya talent, tunaongea juu ya wakati, tunaongea juu ya opportunity. Unajua siku ya hukumu, hukumu ya Mungu itakuwa tofauti na hukumu ya dunia. Hukumu ya Mungu itahukumu mtu yale aliyofanya na itahukumu mtu yale ambaye alingefanya na hakufanya. Hukumu ya Mungu itakuwa tofauti. Itahukumu mtu ya matendo yake na itahukumu mtu mambo ambaye alipaswa afanye na hakufanya, utahukumiwa. Sin of omission. Kwa hivyo uwakili ndio tumesema ni vile unavyotumia uhai wako, mwili wako, talanta yako, wakati ambao umepewa, opportunity ambao uko nazo, na material ambayo uko naye, na uwerevu, knowledge for truth ya kumjua Mungu. Na ningetaka tujue kitu kimoja. We do not have anything. All belongs to God. Mwanadamu, it is a known fact. Hii ndio ukweli ambaye mwanadamu hajui. Mwanadamu hana kitu. Mimi sina kitu. All belongs to God. Tumepewa tuzitumie. Umewahi kujiuliza in Genesis chapter 1, uumbaji, ni nini ya mwisho kuumbwa? Umewahi kuuliza? Mwanadamu anapoumbwa anakuta vitu vyote ndio wa mwisho kuumbwa. Ndio wa mwisho kuumbwa.
Sababu gani? Ndipo asiclaim anything. Kwa hivyo vitu vyote alizikuta hapo. Mwanadamu alipoumbwa alikuta kila kitu. Hakuna kitu kiliumbwa baada ya mwanadamu. Kwa maana baada ya mwanadamu kuumbwa ni kupumzika tu Sabato. Na ndio tunasema happy Sabbath, kupumzika, kuabudu. Bali vitu vingine vyote vilikuwa vimekamilishwa. Maana yake ni kusema ni za Mungu. Mwanadamu anakuja kukuta vitu ambazo ziko hapo, na mwanadamu hajaamini ya kwamba hana kitu. Bado wanaongeanga juu ya vitu zangu. Huwa natoa mfano kama huu. Kuku aliumbwa siku gani? Kuku aliumbwa siku ya 5. Na mwanadamu aliumbwa siku ya 6. Swali ni hii. Kuku na mwanadamu nani mzee katika uumbaji? Ni kuku. Lakini mtu ambaye alikuta kuku akitokea anasema kuku yangu. Si ni kuku ingesema mtu wangu. Kwa sababu kuku ndiye iliona mtu akiumbwa. Lakini mtu hakuona kuku akiumbwa. Maana yake vitu vyote ni Mungu aliumba, mwanadamu pia akaumbwa, na hakuna sehemu ya mwanadamu katika uumbaji. Mwanadamu alikuta kila kitu. I call it a known fact. People should know the fact that we belong to God and we have nothing. Vitu vyote ni vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anataka kutufunza ya kwamba sisi tuwe watu selfish. Kule juu shetani alisema, nitainua kiti changu juu nifanane na Mungu. Akafukuzwa. Alitaka kuwa Mungu. Alipokuja Edeni akakuta Adamu na Hawa, akawaambia kuleni hii tunda. Mkikula tunda hii mtafanana na Mungu. Shida ya shetani ndio shida ya mwanadamu. Alitaka kufanana na Mungu, ameambia mtu kula tunda ufanane na Mungu. Naye tukakula. Tukawa watu selfish. Nakumbuka Edeni alikuwa amepewa matunda yote yale, lakini mti wa katikati asiguze na asile. Hiyo ilikuwa inaonyeshana ownership. Shamba hii ni yangu. Kwa hivyo unaweza fanya kitu kile nimekuamuru, lakini hiki usifanye. God's command. Lakini mwanadamu alifanya nini? Akakula hilo tunda. Mwanadamu ni selfish. Akasema vitu vyote ni vyangu. Lakini nataka nikwambie leo, Zaburi ya 50 mstari wa 5 inasema hivi: gather my saints together to me, those who have made a covenant with me by sacrifice. Nileteeni wacha Mungu wangu ambao wamefanya ahadi nami katika matoleo yao. Kumbe tunakuwa watu wa ahadi na Mungu kwa ajili ya sacrifices ambazo tunafanya mbele za Mungu. Ninapoongea juu ya uwakili, ninaongea juu ya people who sacrifice for God, ambaye katika maisha yao Mungu anahusika katika maisha yao. Na nataka nikwambie leo ujue, when you become a true steward, kuna mambo unaosema. Number one, you acknowledge God's ownership. Wakati unapokuwa wakili, unatambua Mungu ndiye mwenye kila kitu. Zaburi 24 mstari wa kwanza na wa pili. Psalms 24. Hebu sikia. The earth is the Lord and all its fullness, the world and those who dwell therein, for he had founded it upon the sea and established it upon the waters. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Hata wewe ni mali yake. Kwa hivyo dunia yote pamoja na mimi tu mali ya mwenyewe, mali ya Mungu. Na kwa hivyo vitu vyote tulivyo navyo vina mwenyewe, ni mali ya Mungu. Dunia na vyote, all belongs to God. Na katika uumbaji akaonyesha hivyo. Tukishajua vitu vyote ni vya Mungu, tunapaswa kutii Mungu na kuwa waaminifu wakati anaposema. Tunapaswa kuwa waakili waaminifu. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote ni vya Mungu. By the way, ulikuja duniani bila kitu. Mtoto, enda Pumwani uone watoto wakizaliwa. Hakuna mtoto amewahi kuzaliwa akiwa hata na suruali. Na by the way, katoto kakizaliwa na suruali, nani ataenda nako nyumbani? Utakatupa. Mama atasema, siwezi, akakana maneno. Kumbe mwanadamu anazaliwa bila kitu, uchi, hakuna kitu.
Na ukiingia hii dunia unakuta kuna suruali, unakuta kuna towel, unakuta kuna nini, vitu hizo umekuta. Kwa hivyo vitu vyote duniani ni vya Mungu. Alafu unaanza kufunikwa uchi, unaanza kufunikwa baridi, unaanza kupewa nini? We owe nothing. All belongs to God. Wewe pia ni wa Mungu. Na uwakili, Mungu alitupatia uwakili. Ndipo uwakili huo uweze kuonyeshana ya kwamba unatambua Mungu kama mwenye kila kitu. Na ndiye akasema katika Leviticus 27. Leviticus 27 verse 30 anasema, and all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, it is holy to the Lord. It is holy to the Lord. Vitu vyote vya mimea zinazozaa mbegu ama za wanyama, vitu vyote katika dunia Mungu amesema vyote ni vya Mungu, na anadai. Kama unataka kutambua nje Mungu anadai uweze kutoa 10%. Fungu la 10 linatolewa. Kwa nini? Kuonyesha ninajua vitu vyote ni vya Mungu. Hiyo ndio unaonyesha. Na ujue wakati umeshika shilingi zako 10 uweze kutoa kama sadaka kwa mkono, unajua unaambia Mungu nini? Unamwambia Mungu, mimi ninatoa zaka yangu shilingi 10. Maana yake ninasema vitu vyote ni vyako Mungu. Wakati niliyotumia nikipata hii pesa ni wako. Jasho niliyotoa, nguvu hizo ni zako. Machozi niliyotoa nikitafuta ni zako. Unamwambia Mungu, I am giving myself wholly to you. Na ndiye Mungu akasema, bring, gather my saints together. Kizungu, those who have made a covenant with me. Good news by offering. Good news nasema offering. Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe anasema the saints, wacha Mungu ni wale ambao wanaenda mbele za Mungu. Na Biblia ikasema nini? Mtu yoyote asiende kuabudu Mungu mikono mitupu. Tangu kale, hata Nuhu. Nuhu alipokaa ndani ya Sabina 40 days, ambapo mimea yote, kila kitu kiliangamia, ilipofika kuabudu, aliabudu na kafara. Na 40 days hakuwa analima, alikuwa ndani ya Sabina. Lakini alipoenda kutoa kafara, lazima. Ndio maana Mungu anasema usiende mbele zake mikono mitupu. Amesema hivi. Na hajimu nikwambie, hakuna mtu yoyote duniani ambaye hana kitu cha Mungu. Hakuna. Ikiwa ni mama na anauza mandizi njiani na ameuza ndizi moja shilingi 10, ya Mungu yuko hapo shilingi 1. Mungu hajalishwi ni pesa ngapi umetoa, anajalishwa ni uaminifu wa kile umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uwakili unatuambia all belongs to God. Tulikuja duniani mikono mitupu na tutawacha chochote hapa duniani. Unajua mtu alinichekesha, dunia hii huo unakuja unatafuta, unatumia kile utatumia, unaondoka, mwingine anakuja. Ukijua hiyo peke yake hautasahau Mungu katika kutafuta kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hautasahau. Kwa maana dunia hii sisi huja na sisi huondoka. Ukiona mtoto amezaliwa, kuna siku ya kuexit tena, aondoke. Kwa hivyo ulizaliwa, your day of exit iko. Lakini swali ni hili, kipindi kile utakuwa duniani, utakuwa mtu mwaminifu mbele za Mungu na utambue Mungu ndiye mwenye kila kitu. Na utamtambua na njia gani? Kuwa mwaminifu katika kurudisha zaka ya Mungu. Kuirudisha. Ndio. Nimewahi kusikia watu wakiuliza maswali, zaka nitatoaje? Kama ni mshahara nitatoaje? Utatoa from the gross, not net. Kwa nini? Kwa sababu gross, net umekatwa NSSF, umekatwa hospitali, umekatwa National Hospital. Hiyo yote ni yako. Ndio, ni kwa gross. Kama gross ni 100,000, utoe 10,000 zaka. Alafu utapokea nini net? 40,000. Kwa nini? Una loan. Hiyo yote ni yako. You start from the gross. Hiyo unatambua ya kwamba Mungu ndiye muumba. Kwa nini niwe a good steward? Tumejua leo ni kutambua Mungu ndiye mwenye kila kitu. Number 2. Wakati nakuwa wakili mwema, ninasema nini? Wakorintho wa kwanza 6:19 mstari wa 20. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kuniokoa. A manifestation of gratitude for salvation. Hamujui mlinunuliwa, ndivyo Wakorintho wanasema. Hamujui mlinunuliwa kwa damu ya dhamana. Kwa hivyo nyinyi sio wenyu wenyewe tena, lakini nyinyi ni wa Mungu. Mimi ni wa Mungu mara mbili. Aliponiumba nikatenda dhambi, akaniumba tena ndani ya Kristo Yesu kwa damu yake. I belong to God twice. Kwa hivyo Mungu anapaswa akiongea nisikie mara mbili. Nisikie kama kiumbe na nisikie kama mtu ambaye ameokolewa na Yesu Kristo. Kwa hivyo akiamuru kuwa mwaminifu, niwe mwaminifu, nisikie mara mbili. Nisikie kama kuumbwa na nisikie katika uokovu ambaye nimepewa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo je, hamujui? Kwa hivyo wakati ambapo unakuwa waaminifu katika uwakili, unatambua kushukuru Mungu kwa ajili ya uumbaji. Jambo lingine, Mathayo 28:19 and 20 inasema nini? Basi enendeni mkafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. The church imepewa Great Commission. Ni wapi Mungu atatoa budget ya kazi yake? Kanisa la Mungu limepewa kazi ya kwenda kuhubiri, na Mungu ametoa budget. Budget yake iko wapi? Kwa mfuko ya watakatifu wa Mungu. My people should learn to live productive life. Biblia inasema watu wa Mungu wajue kuishi maisha ambaye ni maisha iko na productivity, wanaofanya kazi. Ni Mungu anasema hivyo. My people should learn to live a productive life. Kitabu cha Titus. Paulo anasema watu wa Mungu wanapaswa kuwa active. Ikiwa wewe sio mgonjwa, fanya kazi. Mungu atabariki jasho yako, na akiibariki, kumbuka kuna budget ya kanisa, kwa maana imepewa Great Commission na imeipanga kutokana na zaka na sadaka. Kwa hivyo tunaambiwa my people should learn, waweze kusoma, kujua kufanya kazi na mikono yao, ndipo waweze kubariki kazi ya Mungu. Mkristo, Christianity is a religion of hard working people, people who work hard. Paul anawaambia tazameni mikono yangu, na tazamia Paulo mikono yake ilikuwa imechipuka kwa ajili ya kufanya kazi. Wakristo ni watu wa kufanya kazi, sio mtu wa kukaa aone gari zikipita anasema wanaume wananunua, wanatoa wapi pesa? Ingia, enda fanya kazi. Mungu apeani watu pesa. God gives people opportunity of making money, but he does not give people money. Ukienda njiani ukute pesa imeanguka, imeanguka, alafu na Mungu amenibariki. Hajakubariki. Ni mtu alikuwa anaenda hospitali, zinaanguka, analia. Unapaswa kuuliza nani ametupa pesa? Kwa nini? Kwa maana Mungu hapatiani pesa. Mungu anakupatia opportunity. Unaweka makaa, analeta customer. Unaweka chuma, analeta wanunuzi. Unakata sukuma, wanakuja wananunua. Mungu anasema takula pesa ya jasho letu. Haleluya! Na tukipata tubariki kazi ya Mungu. Uwakili ni nini? Uwakili ni kusema mali yote tuliyo naye sio yetu, ni ya Mungu. Na Mungu anataka kutupima tuonekane kama sisi ni waaminifu. Na akasema fungu la 10 na sadaka ndio nini? Tunapoenda kuabudu tupeleke. Wakati nimepeleka fungu la 10, ninamwambia Mungu, maisha niliyo naye imetoka kwako. Bidii ambaye niko naye ni wewe umenipa nguvu. Fedha nilizo nazo ni wewe ulinipatia. Jasho niliyotoka ni wewe umenipa nguvu. Mungu ametupatia ndio kipimo cha kila siku kusema vile mko na uhusiano na Mungu. Na kwa hivyo wapendwa, ninasema hivi siku ya leo. Ninasema a good man ndio mtu mwema husikia mara mbili. Kwa maana sisi ni wa Mungu mara mbili. Alituumba tunapaswa kumsikia. Alitukomboa tunapaswa kumsikia. Amesema wakili ni akina nani? Leteni wacha Mungu wangu, nileteeni my saints.
ambao watafanya ahadi na mimi katika matoleo ya sadaka zao. Hiyo nimekusomea ni Psalms 50 verses 5. Wacheni wacha Mungu wangu wakusanyikwe pamoja. Ni nani anataka kuwa mcha Mungu ambaye ameitwa the saint? Gather my saint together, those who have made a covenant with me by sacrifice. We have to sacrifice for our God. Na kila wakati tunapaswa kwenda kwa Mungu tukisema huyu ndiye Mungu wetu, na tukienda mbele za Mungu kila mtu ana kitu cha kumpelekea Mungu, kwa maana kile Mungu amepeana ndicho anauliza. Na ndio ninakuuliza, unataka kuhesabika katika wale wamefanya ahadi na Mungu? Nuhu alifanya hivyo, Yakobo alitoa ahadi, Ibrahimu alipatia Melkisedeki. Ni wakati wako sasa, ni kipindi chetu kuonyeshana uaminifu wa Mungu. Na ninataka nikuambie, hata usipokuwa mwaminifu, watu wa Mungu wako na kazi ya Mungu imebebwa. Ninakuomba tu ushiriki, tuweze kwenda safari hii ya uzima wa milele. Mungu wetu awabariki. Ikiwa ni ombi lako na unasema Mungu nisaidie, uondoe uchoyo katika maisha yangu, unipe moyo ulio na moyo kama wako, kwa maana moyo wa kutoa ni wa Mungu. Kama ombi lako ndio hilo, ninaomba usimame tuweze kuomba. Mungu nipe moyo kama wako, moyo ambaye ni wa kutoa, moyo ambaye hauna uchoyo, kwa maana Mungu anataka kubadilisha mioyo yetu iweze kuwa moyo wa kutoa badala ya moyo wa kupokea. Hebu tuombe. Mtakatifu Baba wetu, imekupendeza sabato ya leo tusikie neno lako kutoka mbinguni. Umetuambia hatuna kitu chochote, vyote ni vyako, tulizikuta na tutaziwacha. Tulikuja mikono mitupu, ukatupa matumizi, tutaondoka mikono mitupu. Lakini katika kipindi chetu cha uhai, unataka kuona wanaokuamini, wanaokusikia mara mbili, kwa maana uliwaumba na tena umewakomboa. Tuwezeshe kuwa waaminifu kwako, sio kwa ajili ya kuonekana tu, kwa ajili mioyo yetu imejaa upendo wa Yesu Kristo. Na ndipo bajeti ya kanisa lako tuweze kuwa sisi ndio tunaibeba na kuitoa, na injili iweze kwenda kazi, ndipo uweze kuja twende nyumbani. Bariki msikilizaji wangu, mtendee mema, na mwaka huu na maisha haya mubadilishie, ubariki kazi ya mikono yake, naye abariki kanisa lako, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Mungu wetu awabariki na watunze na awape amani. Amina.